Mange Kimambi ameweza kumjibu Baba Levo. Hii ni baada ya masaa machache kupita Baba Levo kupitia Insta story ndani ya ukurasa wake wa Instagram kuweza kutoa exclusive kubwa sana kwa mashabiki wa Zuchu ya kwamba wimbo wa Amanda unakuja na surprise kubwa ya remix kubwa kutokea pale nchini Nigeria. Yaani kuna msanii wa Nigeria ambayo tayari amekwisha fanya remix ya wimbo huo wa Amanda wa kwake Zuchu. Sasa bwana, yeye Mange Kimambi ameweza kumjibu yeye Baba Levo kwa kuandika ujumbe huu mfupi ambao unamhusu yeye Baba Levo. Alichoweza kukiandika Mange Kimambi ni hiki hapa. Anasema ya kwamba mnatumia nguvu kubwa sana kupushi huu wimbo wa Amanda, lakini wimbo wa Amanda sitoacha kusema ya kwamba wimbo wa Amanda ni wimbo ambao ni mbovu sana ambao Zuchu ameweza kufanya. Acheni kuwapotosha Watanzania, hakuna korabo yoyote kwa msanii yoyote kutokea nchini Nigeria. Ni msanii yupi anaweza akataka korabo na wimbo ambao una makelele mwanzo mpaka mwisho? Kisha Mange Kimambi akaweka emoji za moto na emoji za kucheka. Sasa hii limekuwa ni kama jibu kutoka kwake kwa Mange Kimambi kuelekea kwa Baba Levo pamoja na Zuchu ya kwamba waache kuwaongopea Watanzania kwamba wimbo wa Amanda ni mzuri, kwani wanatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba wimbo wa Amanda unazidi kufanya vizuri kabisa, lakini ni wimbo mbaya ambao Zuchu hajawahi kutoa tangu anze karia yake ya kimuziki. Sasa paka muda huu tunasubiri yeye Baba Levo ataweza kusema nini baada ya yeye Mange Kimambi kudai kwamba zile ni kufanya wimbo kuzidi kusikilizwa na kufanya vizuri, lakini hakuna korabo yoyote ile ambayo Zuchu ameweza kuifanya kupitia wimbo wa Amanda. Sawa, kwenye session ya comment hapo unaweza kudondosha ujumbe wako kuhusiana na hichi ambacho ameweza kukiandika Mange Kimambi kuhusiana na kukanusha kwamba hakuna korabo yoyote ya msanii kutokea Nigeria ambao ametaka kufanya korabo ya wimbo wa Amanda wa kwake Zuchu. Wa kwake Zuchu. Mimi naitwa Dim Swati, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa habari zaidi za kiburudani. Mpaka pale baadaye, bye bye.